Good morning. Leo tunaangalia kuhusu ufalme wa mbinguni. Hebu tuangazie ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni inaweza linganishwa na nini hapa duniani? Kwa sababu ufalme wa mbinguni imejaa vitu kadhaa. Kama kulingana na kitabu cha Mathayo 7:7, unaambiwa omba na utapewa, tafuta na utapata, unaambiwa bisha na utafunguliwa. Sasa ufalme wa mbinguni inalinganishwa katika kitabu cha Mathayo 13:44. Ufalme wa mbinguni inalinganishwa. Je, ufalme wa mbinguni inalinganishwa na nini? Ufalme wa mbinguni inalinganishwa na mtu aliyetoka kule alikokuwa akiishi, akakwenda nchi ya mbali, akakutana na treasure huko, akaona, akakutana na piece of land, akakuta iko fertile sana kulingana na translation yako, akakuta anataka amiliki ile piece of land. Unaona, kile kishamba anataka akimiliki. Biblia inasema kwamba alikificha tena ili akuje angalie ni nini anaweza uza ndio aende akanunue ufalme wa mbinguni. Aliporejea nyumbani akajaribu kuangalia nitauza nini. Akaangalia mali yake, akiuza abakishe kimoja bado hawezi kukinunua. Biblia inasema ilibidi auze vyote alivyoko navyo. Yaani unauza mali yako yote ili uende ukanunue ile treasure ambapo kwamba inalinganishwa na ufalme wa mbinguni. Sasa je, hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba huwezi kumiliki ufalme wa mbinguni na umiliki kitu kingine tena. Inamaanisha kama ni ufalme wa mbinguni ndio unataka kumiliki, inamaanisha lazima upoteze vyote ulivyoko navyo. Ndio maana tena katika kitabu cha Mathayo 16:24 Yesu anasema nini? Jikane unifate. Unaona? Yaani anamaanisha ukakane vyote vyako ili umfate yeye. Yaani inamaanisha kama kuna kitu unakipenda bado na unakishikilia, huwezi kufuatilia ufalme wa mbinguni mpaka ukipate. Kwa mfano, nitakupatia parabo moja ya yule jamaa tajiri aliyekuwa amejenga mansion ambayo ilikuwa na vyumba 10 ndani. Hiyo nyumba ilikuwa na 10 rooms inside. Sasa ndani ya zile rooms, yule jamaa alikuwa anamiliki ile nyumba yote na room zote 10. Alafu siku moja alisikia mtu anabisha mlango asubuhi mapema. Akakwenda akafungua, kuangalia akakuta ni shetani. Wakabambana, wakabambana mpaka akafaulu kumsukuma nje. Alipomsukuma nje, yeye akabakia ndani. Kesho yake aliposikia mtu anabisha mlango tena, alikwenda akachukua silaha. Akakuja sasa na panga yake. Kufika pale akafungua mlango, akakuta kumbe aliyekuwa akibisha sasa si shetani, alikuwa akibisha alikuwa ni Yesu. Akamshujudia, akamkaribisha ndani. Akamwambia Yesu, sasa mimi naomba uishi na mimi humu ndani. Yesu akasema sawa, mimi sina shida, mimi nitaishi. Akamwambia Yesu, basi sasa utafanya hivi, mimi nitakupatia vyumba viwili, nitakupatia rooms mbili, alafu mimi nitamiliki room 8. Sawa sawa. Yesu akasema sawa. Yesu akaishi pale ndani. The following day, yule jamaa alisikia mtu anabisha mlango, akakwenda akafungua. Kufungua akakuta ni shetani tena. Wakapambana na shetani, wakapigana, shetani akamjeruhi vibaya, lakini alifaulu kumsukuma nje. Alipomsukuma shetani nje, alimrudia Yesu, amefanya damu kila mahali, majeraha. Akamwambia Yesu, sasa wewe uko humu ndani na mimi napigana na shetani na huji kunisaidia. Yesu akamwambia, ulinipatia vyumba vingapi? Akamwambia viwili. Ulinipatia rooms mbili. So inamaanisha yule shetani hakukuja kwa zile room mbili ulizonipatia. Yule jamaa akajiuliza, kwani huyu Yesu anataka vipi? Nimempatia room mbili zote na yeye ni mgeni tu. Akamwambia, sasa sikiza Yesu, mimi nakupatia room 5, mimi nabaki na 5. The following day tena yule jamaa akasikia mlango inabishwa. Jamaa akaenda akafungua mlango. Kufungua mlango akakuta ni shetani. Wakabishana na shetani, wakapigana, wakapigana, akamsukuma shetani nje. Alafu yeye akafaulu kumsukuma yule shetani, lakini alibaki na majeraha tena. Akamkujia Yesu akamwambia, Yesu, nimekupatia room 5, mimi nimebaki na room 5. Mbona hukuja kunisaidia? Yesu akamwambia, shetani hajakuja kwa vile room vyangu 5 ulivyonipa. Sasa huyu jamaa akasema, Yesu anataka vipi? Akamwambia Yesu, sasa fanya hivi. Akafanya kwa hasira, akasema sasa fanya hivi. Wewe chukua room 8, mimi nitabaki na room 2. Aha. Siku nyingine tena shetani akaregea. Akabisha mlango. Jamaa alipokwenda kufungua akakuta ni shetani, wakasukumana mbaya, wakapigana mbaya. Shetani akamjeruhi, akabaki na majeraha. Lakini tena bado Yesu hakukuja kumsaidia. Sasa yule jamaa akawa anashangaa, kwani huyu Yesu yuataka vipi? Lakini akawa haelewi Yesu yuataka vipi. Akakuja akamwambia Yesu, sasa nimekupatia vyumba vinane, mimi nimebakisha na viwili. Sasa wewe mbona hautaki kunisaidia adui anapokuja?
Yesu akamwambia, ulinipatia vyumba vingapi? Vinane. Akamuuliza, shetani alikuja kwa hivyo vinane? Akasema sasa, kwa sababu alikuwa na hekima, sasa hii ya mwisho sasa naweza sema ni hekima. Akamwambia Yesu, sasa fanya hivi, mimi nakupatia vyumba vyote 10, alafu mimi sasa nakaa kama mgeni, sina room hapa ndani. Shetani alipokuja, alipobisha mlango, yule jamaa alipokuwa anakwenda kufungua mlango, akakuta Yesu asharuka mbele yake na amefungua mlango. Alafu shetani alipomwona ni Yesu ndio yuko huko ndani, shetani akashujudu kabisa mpaka chini, akamuinamishia Yesu na akaomba msamaha na akasema hatarudi na akaenda. Shetani akakwenda hivyo. Hiyo inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba kwanza unafaa kuelewa kwamba ile nyumba sasa ni maisha yako, na vile vyumba, zile maroom ziko pale ndani ni sasa ni kama naweza sema hizo rooms ni kama maisha yako ikikatwa mara 10. Unaona? Sasa kwa mfano tuseme ya kwanza, room ya kwanza ni health yako, room ya pili ni kazi yako, room ya tatu ni familia yako, room ya nne ni investment yako, room ya tano investment nyingine, room ya sita boma lako kule nyumbani, room ya saba lile shamba lako, room ya hivyo mpaka viishe. Sasa lile ambapo kwamba umempatia Yesu ndio shetani hata attack, lakini lile ambapo hujampatia Yesu ndio shetani ata attack. Tuangalie tena lile parable. Unakuta kwamba mara ya kwanza yule jamaa hakuwa na Yesu ndani ya nyumba, lakini alifaulu kumsukuma shetani akamshinda shetani. Je, angemshinda? Hangemshinda, lakini mbona akamshinda? Alimshinda kwa sababu ya ile ignorance. Alikuwa hajamkataa Yesu, alikuwa hajasikia Yesu. Yesu hakuwa amekuja na akakataa. So hiyo ilimfanya mpaka akashinda. So baada yake wakati Yesu alikuja akamkubali, sasa yeye alikuwa anafaulu kumsukuma shetani kwa sababu kuna kauwepo ya Yesu pale ndani, lakini Yesu mwenyewe hakuwa anakuja vita. Uwepo wa Yesu, yani umeokoka, lakini mambo yako ya nyumba unafanya kidunia dunia. Unaona? Sasa hiyo itakufanya utashinda, lakini utakuwa na majeraha. Unaona? So inamaanisha nini? Kama unataka ufalme wa mbinguni, inamaanisha lazima ujikane. Ndio unasikia Yesu anasema ujikane, alafu uchukue msalaba yako umfuate. Lazima ujikane. Unaona, kama bado unajipenda, kama kuna kitu unakipenda. Yesu anasema vipi? Kama huwezi kujikana, kama unajipenda zaidi ya unavyonipenda, wewe sio wangu. Unaona? Kama huwezi kujikana, kujikana inamaanisha nini? Inamaanisha hata saizi ukiambiwa uende katikati ya vita mahali penye mtu hawezi kuenda na Yesu ndiye amekwambia, unakwenda. Kujikana inamaanisha nini? Kama angalia Abrahamu. Abrahamu aliambiwa vipi? Mtoto wako mwenye umempata ukishakuwa na miaka 100, huyo mtoto unaambiwa umtoe, umsacrifice, na yeye alikubali. Hiyo sasa ndio kujikana. Hivyo sasa ndivyo inavyomaanisha. Na huo ndio ufalme wa mbinguni. Na Mungu atakubariki.